Kuna hitaji la kurudi tena, unakumbushwa tulikupatia msichana wetu, haukuwa umetoa pesa yote, na sasa kuna hii yenye unatoa, na tena hata haishangi nikisikia kuna steps zenye unastahili kuwa ukienda, so haitakuja kuwaisha, itakuwa ni juu ni kama ni gift ile unakuja unatoa hii unatoa hii, lakini kwa sasa kulingana na venye mambo iko, imefika mahali ni mo biashara. Sasa watu hata wanaenda na uchungu. Siku ilifika mkaniambia hizi vitu zote mpaka sijui nikuzingirie shamba lako sijui milioni 4. So huyu mtu ameenda na uchungu. So pengine ndio wanaume wengi hawarudi kuendeleza mpaka hapo kwa sababu walienda na uchungu.
Kazo, hii mahari ukianza unarudi rudi baada ya miaka 2 mitano ama narudi baada ya muda gani?
Inategemea, wengine ukata wakazaa watoto wawili kisha wakarudi. Unajua, kumbuka mahali ulienda ukatoa kitu. Huyu ni mtoto wenyewe na anatamani kwao na paka kwako, ndio maana ukaenda ukamchukua. Jambo ambalo najaribu kumwelewa huyu babu mwenye amepiga simu ni kwamba ni lazima ulipe mahari, ndo sasa mtakapooana ndo sasa mnaweza kugawanya majukumu. Lakini mahari usichanganye na majukumu. Mahari ni mahari, majukumu ni mengine.
Sawa sawa.
Ningekuchukulia hata shilingi, lakini yule mtoto akasema hapana, kwa kuwa huyu ulimlea, sijasema nitalipa nini wala nini, lakini ile tunu yangu mimi kwako wewe baba haitaisha kwa ile heshima kwanza ulionyesha hilo, basi haitaisha. Sasa wameheshimika kwanza na kisha mengine yakaja baadaye. Lakini nyinyi munkwenda kusanyana, mashangazi nao wankwenda, tulikwenda siku moja, nakwambia nilikaa mahali tukakaa kwenye gari tukachoka, tukatafuta mti wa baridi tukakaa, watu wana argue. Shangazi ambao mimi alikuja kwangu akamwaga sukari kilo 1, ehe, wanaiandika.
Watu wako
Haya, kufanyaje kufanyaje, asijui alikwenda kafanyaje, nkalipa, vyaandikwa. Sasa hawa mashangazi tayari basi kila mmoja na laki yake. Haya, vikaja na huku ambua mimi nilikuja siku moja yani wamekuja na vibaya zaidi, basi na nyinyi mjifanye mwende na vijigari mkoma na madera ati wenyewe tunaenda kwa sare, ambua wankuja na pesa zao, kumbe yule auza samaki yule nani wanjikusanya wenyewe waenda kuonekana, tunataka kwenda, wenyewe waseme boma lile lina upendo, boma lile watu wa nini wanajua yani kujua vishughuli.
Kwa kuwa pengine wamemwona mwanamume anazo. Na madera sare wanazo. Ukarimu watu pia.
Kumbe wenda jitongea. Mimi nilikaa Hamadi bwana harusi atoka na kulia. Ambwa hulika kwanza hizo ulizokuja nazo hata sijui tutoe nini, maanake havionyeshi chochote hapa.
Alikuwa kuja kwa shinga.
Mashangaza sema lakini peni mimi basi langu liwe linkwisha. Kumbe kila mmoja akuja, lakini kila mmoja na deni lake. Sasa ni vitu ambavyo tunavifanya, maanake tunasema tunafurahia sana mtoto wetu ampata, lakini tunaweka chuki baina ya hata huyo mtoto na huyo bwana, tunaweka chuki na maisha hayaishi hapo. Baadaye ukija ukipatikana lako wewe shangazi, unaogopa hata kama amezaa, unaogopa kwenda kumsalimia, manake ushatoa deni lako, ushajitoa, ambapo sivyo.
Maanake ushatoa deni lako.
Ni lazima tu bond wale wakule na sisi tuchanganyane. Mahari hii nimekwambia hata si ya watu wengi, ni ya mzazi tu. Mzazi mwenyewe akasema mwanangu lete 10,000, manake ndicho alichoridhia, anampa radhi ya mate ya mdomo yankwisha. Lakini biashara katika mahari mimi napingana.
Na Emma, pengine athari za wazazi kutoza mahari ya juu ni zipi katika maisha ya hawa wanandoa ambao watakwenda kuishi pamoja baadaye?
Ile kuto ama kukua hawako kwa pamoja, juu itakuwa kila saa pengine unakumbushwa, unakumbuka venye nilifanya kwa umeitisha kitu ama kuna yale majukumu yanastahili kuendelea, kwa sababu kutoa mahali si kusema basi hamuna lingine la kwenda kufanya. Mko pengine na hiyo harusi inaenda kufanywa, mko na watoto watakuja, mko na mahitaji yenu, so inaleta ile mfurugano katikati ya wanandoa wenye wataoana, kwa sababu pengine ilibidi sasa mpaka umesaidiwa na marafiki, hata pengine haikutosha. So mkirudi nyumbani inakuwa sasa kuna ile tension, kwa sababu mliachwa sasa watu wenye hawaelewani, na pia majukumu yenu yanakaa yamekwama. So nadhani kuna madhara pia ile familia yenye sasa ya kina msichana na nyinyi, kama venye Kanzo anasema, hamko kwa pamoja, kwa sababu wataka na ile uchungu, ni kama mlikuwa mna Mnataka kutuonea. So huyu bwana na pengine familia yao, hapo ndio tunaanza ile kama tunasema in-laws. Sasa kunakuwa na tashwishi hapo katikati, kwa sababu wale wakina bwana wanasikiza, wanaona mlikuwa mnatunyanyaza, mlitunyanyaza.
Alafu pengine ule msichana afike kule achelewe kuzaa.
Ehe, aha. Na mahali yenye tulikutolea na yenye tulikufanyia, ama pengine hajui. Unaona, sasa hiyo inakuwa tumepanda mbegu baya, kuna ile uchungu tumewatia, na katika Kiafrika ama the Kenyan culture unapata kuna hizi tunaita curses. Umepandia mtoto wako uchungu yenye sasa itaendelea na generations.
Sawa sawa, hebu tusikize upande wa pili kipima joto.